Nataka tuanze hii video kwa kusikiza viongozi wetu vigeugeu wakati wanaongea utadhani ni malaika, alafu 2 minutes later wanaripuka kama mambo ingine mbaya. Sikiza hii video kwanza.
Tuache malumbano jameni. Wanasema kwa sababu viongozi wengine wanasema huyu anataka kunyoshea vidole huyu, huyu anataka kutoa macho ya ule, ule anataka kutoa macho ya huyu. Mimi nataka niwaeleze, an eye for an eye made the whole world blind. Tuachane na siasa ya kisirani na hasira na siasa ya chuki na siasa ya kugombanisha Wakenya. Tutafute namna ya kuleta Wakenya pamoja. Tunaelewana jameni? You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo.
Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Video ya leo itakushangaza. Viongozi nchini Kenya wamejidunisha vibaya zaidi, pale ambapo hii video hata sitaki zaidi watoto waweze kusikia. Kama uko na mtoto hapo karibu, muweke kando, kwa sababu ni matusi ya hali ya juu kati ya rais wetu na viongozi pia wa upinzani. Lakini ukiangalia utaona kabisa ukweli ukisemwa mtu ataumia pali fulani, na usiweze kusahau ya kwamba jinsi ambavyo anakimbishwa hivyo hivyo tu ndivyo alikimbisha Uhuru Muigai Kenyatta. So dawa ya moto ni moto, na mkuki ni mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni chungu. Sikiza hii video, wewe mwenyewe utashangaa.
Si umeona vile amekonda?
Unatuongelesha kitu gani?
Mpaka masikio inafanya nini?
Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo
Na bado. Bado.
Ama wanarika ya mtoto wake.
Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi?
Wengine waende gym.
Sikuli kwa bibi yako.
Wacheni kula chakula mingi.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula.
Mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu.
Yeah, utaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako.
Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mpunguze kukula chakula mingi.
Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu.
Hata hewa mnaharibu. Mkiwa mumelala bure kabisa.
Na bado. Bado.
Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake. Akawachiwa shamba na ndugu yake. Akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba. Bibi ni wa kukodesha. Nyumba amekodesha kwa watu. Watoto wa ndugu yake.
Anaingilia Eugene hapa, oh, Eugene familia yake. Mambo ya familia Eugene inamuhusu nini? Yeye focus kwa masuala ya kitaifa, hiyo ndio kazi yake. Mambo ya kuchunguza nini nafanyia kwa boma ya mtu, kwa boma ya mtu sio biashara yake. Mwambie wachane na Eugene, si ndio? Eugene akioza anaozea sisi, maana ni wetu. Haozei mtu mwingine ama namna gani? Ama sisi tumelalamika? Tumelalamika. Yeye analalamika kama nani? Mwambie wachane na Eugene ama namna gani? Yeye ni mtoto wetu, kama ako na makosa sisi tunajua. Na hata kama hiyo makosa tumemchagua kuwa kiongozi, hatukuona hiyo maneno yote. Mwambie wachane na sisi. Aangalie mambo ya ushuru, ameweka ushuru imekuwa mingi, wananchi wanaumia. Aangalie mambo ya NHIF, aliondoa akaweka SHA, SHE, SHI, SHO, SHU. Wamama hawana Linda Mama, si ndio? Ilienda. Ile bima ya watoto wa secondary school ilienda. Ile mambo ya free education ilienda, si ndio? Pesa ya barabara hatuoni, ameanza kuuza parastatals ati ya kujenga barabara na tunatoa ushuru. Hawajana na viongozi wetu. Mimi kama msemaji wa Waluhya nimesema wachane na Eugene, si ndio? Na asikie vile nasema, maana akifanya namna hiyo tutaamua Hata akiita mikutano ya matusi hatuendi huko. Atakuwa anakuja kwa address baraka zake ambaye anawajua, haongei kwa niaba ya jamii yetu, tumwambie apotee na akwende kabisa. Ama namna gani? Maana yeye alianza na mimi akashika mimi akaweka ndiye ndani. Si ndio? Anatuma watu yake wale watu wa EACC ndio ende shika Natembeya, mtu mweupe kama pambo anashika namna gani fanyia nini? Ona kufa na mimi kwa nini? Unajua watu yangu, wakati nilikuwa regional commissioner kule Rift Valley, na nilianza na kuwa county commissioner kule Narok. Nilienda nikapata watu walivamia msitu wa Mau, msitu ambao ni chanzo cha maji yote karibu East Africa. Hao watu wote Raila alijaribu kutoa akashindwa. Lakini mimi nilisema mimi mutatoka, na nikatoa watu wote kwa hiyo msitu. Ruto alikasirika sana bwana. Alikasirika sana, hajawahi kusamea mimi. Na mimi nikasema huyu jamaa amenipangia, sitakaa kwa serikali, wacha niende wananchi waniandike sasa, kuja anifute tuone. Sasa anatafutanga nafasi ya kunifinya. Mkiona ananishika, sio mambo mengine. Sio EACC nashika mimi, sio CID nashika mimi. Yule mtu ambaye anashika Natembeya wenu anaitwa Ruto. Tumeelewana? Kama wewe unapenda Natembeya, ukipatia Ruto kura wewe hiyo ni laana kwa nyumba yako. Na nikikupatia mbegu yangu uende nayo na upigia Ruto kura mwaka ujao, haki ya Mungu ni laana. Wachana. Tumeelewana watu yangu? Wewe unanyanyaza Natembeya bwana. Mtu amefanya kazi miaka 26 kwa serikali. Hakuna swali hata moja. Nimefanyia watu kazi, kila mahali naenda wanasema Natembeya kuja simama kwetu. Nimefanya kazi na Mzee Moi. Nimefanya kazi na Kibaki. Nimefanya na Uhuru. Kweli kweli wewe Waino unaweza kuja ukamata Natembeya, wengine mbona hawakuona makosa yangu? Ati kwa sababu nasema Waluhya kuje pamoja, ati naamusha usingizi watu ambao ni wajinga. Mimi nafinywa kwa sababu yenu na mnanitupa. Mnanitupa? Waluhya nyinyi mko wengi. Mkiweka kura zenu pamoja, twende nazo kwa meza, sauti yetu itasikika. Na sauti yetu itakuwa sauti ya kuokoa kila mtu. Hata Wakalenjin ambao mko hapa. Nyinyi mimi mkiniambia saa hizi Mkale ni nani na Mluhya ni nani, siwezi kuchagua. Maana pinyi wote mmepigwa na maisha, mnafanana tu. Hakuna tofauti. Ama namna gani?
William Samoei Ruto ameguza pabaya. Hakuwa anajua ataenda kujibu hawa watu. Hawa watu they have nothing to lose. Wao tu ni kugain, maybe watagain, lakini wakienda hivi William Samoei Ruto atakuwa tabani kwa sababu yale maneno ambayo sasa wanaenda kuyatoa na hatujafika 2027 ni mambo mazito na ya kimaajabu. So dawa ya watu ni kuwanyamazia, lakini hawawezi nyamaza because katika kisiasa wakinyamaza, William Samoei Ruto akinyamaza ni kama ameadmit, amekubali yale maneno ambayo yanazungumzwa. So siasa imefika pahali fulani ambapo ni aibu tupu sana kuanza kusikia jinsi ambavyo viongozi wanatushisiana, na sisi maGen Z tukienda kuongea tunashikwa ati umeongea vibaya. Sasa haya maneno ambao wanazungumza na wenye wanachora tu cartoon, hebu just we enda we uniambie ni gani mbaya, mtu ambaye amechorwa akiwa kwa sanduku na maneno ambayo machafu yanatoka kwa viongozi tunasikia katika TV. So ni aibu kubwa zaidi na kashfu hizi maneno ambazo wanasiasa nchini Kenya sasa wameenda. Hiyo ni level nyingine ya kiujinga na wanafaa kurekebisha. Sasa wote wameingia sasa klasi ya Oscar Sudi, na I think ni advisor wao kama chief advisor wake ni Oscar Sudi. So no wonder wanaongea maneno kama yale. I wish you all the best. Mko na wakati mzuri. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.